Watu sita wa familia moja hawana mahala pa kuishi baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kwenye mtaa wa Ndofe, kata ya Igoma jijini Mwanza kubomolewa na dalali wa Saa Royal wa mahakama kwa madai kuwa familia hiyo ilinunua eneo hilo kutoka kwa Deogratias Marando bila ya kufuata taratibu. Nyumba hiyo imebomolewa huku shauri la msingi namba 182 la mwaka 2015 la mkazi huyo linalopinga kuondolewa katika eneo hilo likiwa bado linaendelea kusikilizwa katika mahakama ya kanda ya Mwanza kitengo cha ardhi, ambapo limepangwa kusikilizwa tena Februari 5 mwaka huu. Amicus Butunga kutoka Mwanza na taarifa kamili.
Ndo nakuja kuporomolewa nyumba hivi. Mama!
Hali ya huzuni na simanzi vikiwa vimetawala kwenye familia ya Rose Ndaki wa mtaa wa Ndofe wilayani Nyamagana mjini Mwanza baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kubomolewa na dalali wa mahakama kwa madai ya kununua eneo hilo kutoka kwa Deogratias Malando bila kufuata taratibu. Nyumba hiyo imebomolewa huku shauri la msingi namba 182 ya mwaka 2015 ya mkazi huyo kupinga kuondolewa katika eneo hilo likiwa bado linaendelea katika Mahakama Kuu kitengo cha ardhi limepangwa kutajwa tena Februari 5 mwaka huu.
Sasa baada ya kununua hapa tumekaa na kesi na kesi, baada ya miaka 5 leo ndo nashutukia nakuja kubomolewa hii nyumba jamaa. Bado ilikuwa hivi, ndo tarehe 15 inasikilizwa mwezi wa pili.
Sasa hili jukumu limekuja kufanyika leo, unaona, wakati tarehe yenyewe bado iko na nili iko mahakama kuu kesi. Sasa mimi ndo cha kunishangaza zaidi, kwa nini nimekuja kuvunjiwa nyumba?
Mbali ya familia hiyo ya watu sita kukosa mahali pa kuishi, lakini jambo linalozua jambo
Jamani, ila leo kilichonitokea ndo nachokishangaa. Mwanangu huyu ni kilema, nadhani mpaka sasa hivi amesimama na gongo. Alivyosimama na gongo hivi, alikuwa na ufadhili. Milioni 2 zimeendea kwenye kochi. Unanishika nini dada? Unanishika nini? 2,500,000 zimeendea kwenye kochi. Wametoa wenyewe hivi vitu. Alikuwa anataka mwanangu aende akatibiwe. Mimi raia yangu mimi nataka milioni 20 wanilipe walionibomolea hii nyumba.
Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Ndofe pamoja na uongozi wa mtaa huo wamelaani tukio hilo.
Huyu mama ajitahidi sana kuwabembeleza kwamba basi naombeni mnipe muda hata niingie mwenyewe nifanye nini, nitoe vitu vyangu na nini, kama ni matofali tuyatoe kwa taratibu, lakini wale walikataa, wakasema hatujaja kutoa matofali, tumekuja kubomoa. Ndipo nyumba ikaanza kushushwa, tukiwa watu tunashuhudia kwa macho yetu.
Na ofisi yangu haikuwa na taarifa yoyote, ofisi ya kata haikuwa na taarifa yoyote. Ni kitendo cha kinyama na ni kitendo ambacho kinatakiwa kulaaniwa na kila mtu.
Lawrence Sangawe ni mkurugenzi wa kampuni ya udalali ya Wasa Royal iliyobomoa nyumba hiyo.
Kama hili swala la Rose sasa la Ndaki lina maumivu. Swala la hela kupotea ndani, nani anakaaga na milioni 3 kwenye mazingira anakaa nazo ndani? Ni nani anakaa na hizo pesa milioni 3 ndani? Angojee wakati wa demolish ndio zinapotea.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.